Kwa sababu ya watu wengi wanaongea, mimi naongea mambo kidogo sana. Actually kuna watu wengine hawaelewi tumekuja kuongea nini hapa. Hapa tumekuja kuongea mambo ya jamaa anaitwa Ojwang. Ojwang amekufa, ni Mkenya. Huyo ni Mkenya, amegusa kila mtu. Mzee amezaa mtoto mmoja na ni yeye, yani mimi namchukua kama brother yake, ndugu yake, rafiki yake, ni yeye tu, kuna mtoto mwingine. Tuliangalia wengine tukalia machozi. Hiyo ni kifo imetukasirisha mpaka tumeshindwa tunaenda wapi. Mimi ile kitu nasema ni hii. Saa hii naona mtu anaitwa Lagat ako free, ako duty, ako kazi, na mwingine ako mojari. Ni kitu ya ajabu. Mimi naamini ukikosa unafaa uende koti ustakiwe, kama ni kufungwa ufungwe kwa sababu ya makosa yako, sio kuua mtu. Huyu amewawa mpaka hata wengine tunaangalia tunashindwa. Ile kitu iko, sisi tunalaani hiyo kitendo. Huyo Ojwang kabla hajasikwa tunataka kujua justice yake, yaani ukweli yake iko wapi, na ukweli ni kuona muhusika ako ndani, ako jela. Kwani jela ni ya watu, ni ya sisi maskini peke yake? Jela ni ya kila mtu, jela ni ya kila mtu, uwe nini, uwe tajiri. Niliona pale South Africa, president wa South Africa alikuwa anaitwa Zuma akiwa kwa jela, na hiyo ndio vizuri. Ukifanya makosa enda kotini, stakiwa, enda ndani. Kama kweli Ojwang alikosea, si tungeona angekuja afunguliwe mashtaka, akishafunguliwa mashtaka aende kotini afungwe, baba yake akuje kumuona kama ako kwa jela, anaenda huko, hata kama ni Kamiti anakuja anamuona, anaenda. Atakuja kumuona wapi akiwa amekufa? So hiyo ni kitendo tunalaani, hiyo ni kitendo hatuwezi kuikubali tena. Sisi wote ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya, na vile sisi wote ni Wakenya, tuungane pamoja sisi kama Wakenya, tuseme hiyo kitendo sio kitendo mzuri. Kama tunasema Ojwang justice yake ifanyike, kama hiyo ni makosa kusema hivyo, basi tuue, because I was born one day and I will die one day. Hakuna, hatutaishi katika hii dunia. Nani ajue atakufa? Ama kuna mtu ataishi? We will die. Kama kuna mwingine anataka kuchukua maisha yako, achukue tu. Akiona ni mzuri achukue, because one day we'll die. So the thing is, tunataka kujua ukweli ya kijana Ojwang kabla hajasikwa. Hata mimi ningependa kuambia watu wa huko nyumbani mahali ametoka juu ndio wanapanga mazishi, waache kwanza tujue ni nini elimuua, yani mwenye kuhusika amewekwa ndani ndio asikwe, ndio tuendelee hivyo, because hatutaendelea hivyo. So mimi sina mengi, lakini yangu ni hayo. Tunataka kujua justice. The truth will set us free. So the thing is, tujue kile na mwenye alihusika ako ndani. Kuna kitu moja nimeona, na mimi nimeona ni kipindi. Hebu niulize, kuna a stranger anaweza enda pale Central Police asime CCTV? Ati mtu ameenda karibu 3,000. Unajua hiyo ni kipindi. If you don't, according to me, ni maoni yangu. A stranger anaweza toka hapa aende pale Central Bank, yani Central Police, asime TV, asime, a switch off nini CCTV. Will that be possible? Eh? Ile ni kipindi ya kusema hivi. We kuja, semekane ni wewe, iende hivyo, ulipiwe pondi, iende hivyo, iende hivyo na ishe hivyo. Lakini muhusika ako wapi? It's free. A stranger cannot go to police. Hata ukiingia pale polisi si unakuanga unatetemeka hapo. A stranger unaweza enda hapo kweli Ati switch off the nini CCTV. How? How is that possible? How is that possible? Hatutaki kitu inaitwa kipindi. Yeah? Au mtu anaitwa OCS, mtu anaitwa huyo mkubwa kabisa na hao wengine, because OCS ndiye anakuanga anasimamia hiyo kituo. Unaweza enda useme nini CCTV bila yeye kujua. Is that possible? Wananchi nawauliza, is that possible? It's possible. A stranger. A stranger. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Mimi namaliza. Ukweli ni kwamba tujue ukweli. Tukishajua ukweli, we have no problem. Yangu ni hayo.
Asante.
Kama wewe uko hapa na umetumwa.